Hello. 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 Unajua ni si eh? Hello. Hello. Wewe nilikutuma kazi na wala hujarudi hadi saa hii. Hello. Hawa wafanyikazi wangu nao na wanawatuma kazi hata hawezi rudi saa hii. Hawa wafanyikazi wangu nimewapea kazi. Hawezi hadi rudi saa hii. Eh. Hello. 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 Hii ni siku ya pili nimewapigia simu hadi hawezi shika. Wanashika simu, alafu wakishika simu wanakata. Hello. Hello. Hii ni mara ya mwisho nawapigia simu. Wakiweza kushika simu tena, sitawapigia tena. Hello. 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 Nimewapigia simu mara tatu, hakuna simu hata moja wanashika. Wakirudi tena bado nitawapigia kelele sana. Hello. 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 Siku ya pili nimewapigia simu hashiki, hakuna mtu anashika simu. Nasikia hakuna mambo mengi inaendelea huku. Hii ni mtaa yangu na nawaambia nitafanya kenye nataka. Hello. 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 Mara ya mwisho nawapigia simu na siwapigii simu tena. Hii ni mtaa yangu, anafanya kenye anataka. Hakuna mtu ataniuliza swali. Niko na kazi mingi sana ya kufanya. Kazi mingi sana ya kufanya mimi na hakuna kitu nitaulizwa na mtu. Hello. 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 Mara ya mwisho tena sana nimpigie, akaweza kushika hivyo. Hello. Hello.
Sema nimekuja.
Kuja na umekuja. Nasikia kuna vitu ina trend online, ina trend mtandao. Nini inafanyika?
Hebu kwanza niambie mtoi wangu ako wapi?
Mambo mtoto weka kando.
Unanigombanisha aje ni kama mimi ni bibi yako?
Nimekwambia mambo mtoto weka kando.
Mimi si bibi yako, enda ugombanishe bibi yako. Unashinda ukinipigia simu, unanipigia ya nini?
Nimekwambia mambo mtoto weka kando. Nasikia kuna mambo mengi na ninaka wewe ni mfanyikazi wangu.
Hebu kwanza nitolee mtoto wangu. Mtoto wangu umemfungia miaka 5. Unataka aje, Chief?
Hakuna kitu nataka mimi nimekwambia.
Mimi ndio nilifanya ukalie hiyo kiti. Mbona sasa uchukue mtoto wangu?
Nimekwambia hata nakaa naye atakaa zaidi hata hiyo miaka yenye nimekaa na yeye.
Hebu nipe mtoto wangu.
Hakuna mtu nakupea saa hii. Kwanza nasikia kuna vitu vijana wametoka na huko nje. Yaani nyinyi mmesha kuwa hadi mawasaliti sasa.
Si wasaliti, hiyo ni kazi yako. Mbona ufanye hivyo? Sisi hatukuwa tunajua.
Alamu kama unajua wewe unafanya kazi gani? Wewe unafanya kazi kwa ofisi yangu.
Hata kama, hebu kwanza nipe mtoto wangu.
Hakuna mtoto nakupea saa hii.
Nataka kuona mtoto wangu.
Hakuna mtoto nakupea. Eh?
Sasa itabidi kwenye unataka tufike, tutaenda mbele.
Nimekwambia kwa hiyo wewe umeshakuwa msaliti sasa.
Eh, wacha
Wewe ni mfanyikazi wangu ofisi yangu, alafu tena sasa unakuwa unataka kuwa msaliti tena.
ikue.
Eh?
Juu mtoto wangu umemfungia kwa miaka ngapi? Miaka 5 sasa.
Mhm.
Mimi ndio nilifanya ukalie hiyo kiti.
Na bado inaweza kuwa bado zaidi ya miaka 5.
Na ukani promise ati nikikufanyia kazi ya mwisho utanipea mtoto.
Sasa
Nipe mtoto. Nikikufanyia kazi yako nipe mtoto sasa.
mimi nataka uende hizo kazi zingine sahau. Sasa hii ndio itakuwa kazi yako ya mwisho sasa.
Sifanyi.
Nataka watu utafuta vijana wenye mawa.
Nimesema sifanyi.
Hatufanyi.
Eh,
Mimi ndio mnakuwa utaenda ufanye ili upate mtoto wako.
sifanyi.
Nimekwambia utaenda ufanye ili upate mtoto wako.
Hiyo nayo umenibeba ufara.
Si nakubeba, nimekwambia hiyo ndio itakuwa kazi yako ya mwisho ili nikupatie mtoto wako sasa.
Hii ni kazi gani sasa?
Sawa?
Miaka ngapi nimekufanyia kazi? Miaka ngapi?
Na bado inaweza kuwa bado zaidi ya miaka 5 bado. Bado inaweza kuwa bado zaidi ya miaka 5.
Kwambia sifanyi tena. Sifanyi.
Na bado Nimekwambia juu nasikia kuna vitu mnarekodiwa huko nje ya biashara zenye mimi nafanyanga mimi.
Hiyo sifanyi. Nimesema sifanyi. Fanya aje? Fanya kenye utafanya.
Ati fanya nini nitafanya?
Wacha ikue, wacha mimi niende niripoti hii maneno kwa serikali ndio
Wewe enda uripoti, lakini nakwambia mtoto wako nakwambia upati. Mtoto wako upati saa hii. Ili nikupatie mtoto nilielewana vizuri, ufanya kazi zangu ili nikupatie mtoto. Sasa hii nakwambia uende nje. Unatafuta vijana wenye walirekodi hizo video au utafute hizo.
Ona chifu, wacha tuongee. Wacha tuongee.
Aha. Tuongee.
Hebu nipe mtoto wangu, hiyo maneno ingine tuongeage baadaye.
Sasa tunaongea baadaye, nimekwambia ili nikupatie mtoto wako, ili ndio biashara yako ya mwisho kufanya.
Nipe mtoto wangu.
Enda utafutie hao vijana au wenye walirekodi hiyo video uniletee saa hii.
Hii ni kazi gani sasa?
Nimekwambia ndio kazi nakwambia.
Mimi sasa hao nitawatoa wapi?
Nimekwambia uende unitafutie.
Nitawatoa wapi?
Nimekwambia uende unitafutie uniletee saa hii. Unasikia hiyo video imetrend sana huku mtandao. Nimekwambia nyinyi ndio mnanisaliti saa hii. Nyinyi ndio mnanisaliti. Nimewapea kazi mfanye kwa ofisi yangu, tena mnanisaliti. Kwa nini? Eh?
Sasa chifu, unataka aje?
Kwa nini?
Unataka aje?
Nimekwambia ili nikupatie mtoto, enda kufanya hivi, enda utatafutia vijana uniletee saa hii. Enda utafutie vijana. Enda uniletee hao vijana.
Hii sasa.
Eh? Ama unataka nikusaidia na namna gani? Enda unitafutie vijana uniletee ili nikupate mtoto wako.
Ni sawa, acha nijue venye nitafanya.
Eh. Wewe ni mfanyakazi wa ofisi yangu, wewe ndio msema umekuwa kigeugeu. Kwa nini?
Kwani unanithreaten sasa?
Siku zile nani nimekwambia wewe umekuwa kigeugeu juu sababu unajua sababu ya nini?
Unanithreaten? Mm.
Eh?
Mm.
Unajua sababu ya nini? Nimekupea kazi, unafanya kazi kwa ofisi yangu, tena mimi unaenda kunisaliti biashara zinafanya. Kwa nini?
Hiyo ni kazi yako.
Ni kazi yangu. Na pia sasa najitakia wewe pia usio sio uko hapa.
Wewe ndio umejitakia hayo.
Nimekwambia mimi ndo chief. Na lazima nihudumu kwa Nimekwambia na lazima nihudumu kwa hii mtaa yangu.
Hata kama wewe ndio chief. Hii umeharibu yote.
Nimeharibu yote. Ni wapi kumeharibika?
Eh, umeharibu yote.
Wapi kumeharibika?
Umeharibu yote.
Wapi kumeharibika? Hebu angalia venye mtaa wangu imenyooka.
Umenyooka wapi?
Ya ambao na mtaa wangu venye imenyooka.
Wewe unashindanga tu hapa kwa ofisi.
Magezi natatua mzuri.
Unajuanga yenye iko huko nje? Yenye inatendeka huko nje.
Nimekwambia fanya hivi. Kuliko biashara mingi, fanya hivi.
Haujuangi, ni sisi tunafanyanga.
Si nyinyi ndio mrekodiwa na hiyo, si nyinyi ndio mrekodiwa na hizo video.
Sisi tunajua.
Fanya hivi, enda uniletee hao vijana wenye walirekodi. Iwe nimekupea kazi, inaonekana kama inakushida. Enda uniletee hao vijana ili upate mtoto wako uende na yeye. Si hadi wewe unasema ya miaka 5, bado inaweza kuwa zaidi ya miaka 5.
Mimi nilikuwa nimekujia mtoto wangu.
Ikuwe hadi 10 ama mbao.
Juu ulinipromise hiyo kazi nikifanya ya mwisho unanipea mtoto wangu.
Ndio nimekwambia aje, ndio nimekwambia aje.
Mbona sasa uanze mathreat?
Fanya hivi, enda uchukue, enda unitafutie vijana uniletee. Sawa, unaenda unitafutie vijana uniletee, alafu sasa nikupee mtoto.
Sawa, nimejua ni aje nawatafuta.
Eh. Eh, enda unitafutie vijana alafu niletee.
Sawa, acha tatu nini?
Eh. Enda unitafutie vijana uniletee saa hii.
Naenda kuwatafuta.
Nakugoja saa hii, nakugoja.
Eh, na mimi nikilete nini au vijana unanipea mtoto wangu.
Eh, naenda unitafutie ukiniletee, nikupe mtoto wangu uende, mtoto wangu uende na yeye. Eh.
Sasa niende nitafute kama nitawapata.
Eh, ndio utafuta ukiwapata, ukuje na mtoto wako uende na yeye. Nyinyi sasa kwa ofisi yangu tena mmekuwa ni kama mmekuwa wasaliti.
Si wasaliti.
Mmekuwa wasaliti kwa ofisi yangu. Nyinyi nawapea kazi alafu tena mnafanya venye mnataka. Kwa nini?
Sawa, wacha niende niwatafute.
Eh, ndio utafuta ukuja nao. Wewe na mtoto wako nyumbani.
Sawa.
Eh. Watu unapea kazi hapo wanageuka wanakuwa kigeugeu. Wanakuwa kigeugeu na kugeuka wote. Eh? Ndio unawapea kazi hapo, mtu akienda na huko nje wakishikana na marafiki zake wenyewe, hawa watu wanaona watu wanakugeuka. Kwa nini? Kwani unapea kazi watu wa aina gani?
Sasa unaniambia niende niwatafute. Mimi sina silaha, sina nini. Naenda kuwatafuta niwatoe wapi?
Unasema unataka silaha gani? Unataka silaha gani?
Niende niwatoe wapi?
Unataka silaha gani? Unasema una silaha, unataka silaha gani?
Sina silaha, hebu niambie nitawashika aje na nitawalete aje. Juu unaniambia niende,
Nimekwambia tafuta mbinu zote, tumia mbinu zote ili uniletee hapa.
unaniambia niende niwatafute wapi?
Tafuta mbinu zote kadha wa kadha uniletee hapa.
Hebu niambie kwanza nitawatoa wapi kwanza ni
Mimi sijui. Mimi sijui. Nimekwambia ni mfanyikazi wangu na nimekwambia uende unitafutie uniletee. Ili mambo iko sawa na uende na mtoto wako nyumbani ni sawa.
sasa silaha nitatoa wapi?
Mhm. Sasa ndio wapi? Tafuta kitu, nimekwambia tafuta mbinu zote. Mbinu zote venye utawaleta bora tu isiende chini ya masaa 24 uniletee.
Si unipe silaha basi niende, nipe silaha niende. Nipe silaha niende.
Nikupe unataka silaha gani? Nimekwambia kuna silaha na nakwambia nimekwambia fanya hivi. Toka wewe uende utafute mbinu zote venye unaweza washika. Sijui kama utaenda kuripoti kwa polisi ama nini. Nimekwambia uende uniletee. Bora tu vijana uniletee hapa. Unasikia hiyo video imeenda sana. Imeenea zaidi ya eh?
We chief, wewe ni mkora.
Ehe.
Wallahi wewe ni mkora.
Mimi ni mkora na nini? Mimi ni mkora na nini?
Wewe ni mkora. Unachukua hongo lakini hutaki kushughulika na maneno ya huko nje. Sisi ndio unatuma. Tukienda huko nje sijui tumekusaliti, sijui nini, unataka aje?
Nimekwambia mimi kitu nataka tu wewe unitafutie wao vijana ni wawili tu.
Ah, hii kazi sitaki.
Uniletee tumalize maneno.
Hii kazi imenishinda.
Imekushinda.
Mimi nipe mtoto wangu niende na yeye.
Eh, na ndio maana nimekwambia. Ndio nimekwambia hakuna mtoto unapata. Sasa hivi unasema miaka 5. Bado inaweza kuwa zaidi ya miaka 5.
Nipe mtoto wangu mimi niende.
Hakuna mtoto nakupea.
Mimi hii kazi imenishinda.
Eh, fanya kenye utafanya basi. Eh.
Na naenda kukuripoti. Mimi naenda kuripoti.
Enda uniripoti.
Naenda mbele.
Haina shida. Kwa hivyo wewe ndio nimekwambia wewe ni msaliti.
Naenda mbele.
Ndio wewe unabeba vijana, hata wewe ulibeba vijana wa rekodi hizo video.
Hapana, mimi sikutuma mtu.
Ili mnisaliti mimi.
Mimi sikutuma mtu.
Nimekwambia mimi ni chief na mimi ndio kiongozi wa hii mtaa.
Hata kama na
Nimekwambia mimi ndio chief na mimi ndio kiongozi wa hii mtaa. Na kama mtu ananiuliza swali,
wacha ikue venye itakuwa sasa.
mimi ndio kiongozi wa hii mtaa.
Wacha ikue venye itakuwa.
Eh, fanya hivi.
Lakini
Acha ikuwe venye itakuwa. Ndio nimekwambia ili maneno ikuwe rahisi.
mimi naenda mbele.
Ili maneno ikuwe rahisi. Fanya hivi. Toka hapa, wewe uende unitafute vijana uniletee.
Naenda mbele ndio unipe mtoto wangu.
Ukiniletea iko sawa.
Mungu ulinifungia miaka 5 imeisha sasa.
Na bado inaweza kuwa bado zaidi ya miaka 5.
Miaka 5 imeisha. Hii ni kazi gani?
Bado inaweza kuwa zaidi ya miaka 5.
Hii ni kazi gani sasa?
Mimi nimewapea kazi, nyinyi mnafanya kazi hapo. Nimewapea kazi kwa hiyo ofisi yangu. Tena, mnataka tena, yani kwani Wakenya mnatakanga aje?
Hata kama.
Eh? Una Wakenya mnatakanga aje? Eh?
Hapana, hii kazi sitaki.
Mimi hata mnanishangaza. Eh?
Hii ni ofisi kubwa lakini haujiheshimu.
Ofisi ni yangu.
Mbona uninyang'anye mtoto wangu?
Nimekwambia sasa mtoto unasema na bado naweza kuwa bado zaidi ya miaka 5, bado naweza kuwa zaidi, bado naweza kuwa miaka 10, miaka mbao, miaka 20 na huko juu.
Miaka imefika 5.
Nimekwambia fanya hivi, ili
Nimeshindwa hii sitaki.
tufanyie maneno ikuwe rahisi. Toka hapa wewe unitafutie hao vijana uniletee.
Nipe silaha niende.
Sina kama nataka nimekwambia utafute mbinu zote.
Na uniambie kwenye nitawatoa, na uniambie kwenye nitawatoa.
Utafute mbinu zote. Nimekwambia utafute mbinu zote zenye utatumia uende uniletee hao vijana. Sawa?
Hebu niambie kwenye nitawatoa.
Na nimekwambia utoke hapa, nimekwambia uende utafute hao vijana.
Nitawatoa wapi?
Mimi sijui wewe ndo sijui.
Imagine sitoki kwa hii ofisi kama sina mtoto wangu. Sitoki kwa hii ofisi kama sina mtoto wangu.
Nimekwambia mtoto upate sahi. Fanya hivi, nilikwambia ufanye kila kitu lakini saa hii itakuwa biashara yako ya mwisho. Fanya hivi ili upate mtoto wako, toka uende utakuja nao vijana.
Sitaki.
Eh, toka.
Siendi.
Toka ofisi bana, nimekwambia toka ofisi uende utafuta vijana.
Nimesema siendi mpaka unipe mtoto wangu.
Ukiniletea vijana ni mimi nakuachilia.
Siendi. Siendi. Niko hapa. Siendi.
Wendi?
Sasa fanya vile utafanya juu. Hii nimekufanyia kazi, nimechoka, nimefanya kazi miaka ngapi? Ukinipromise tu utanipea mtoto wangu.
Ndio nimekwambia.
Hujai nipea. Leo unanitia kazi ingine siifanyi.
Ndio nimekwambia, eh?
Siifanyi.
Fanya hivi ili ndio kazi yako ya mwisho kufanya ili upate mtoto wako. Toka uende uniletee vijana, unasikia amani?
Nimesema siifanyi.
Mimi mnanisaliti na biashara yenye nafanya.
Nimesema siifanyi.
Kwa nini?
Siifanyi.
Mimi ndio nimekupea kazi na nani hapo mbeleni ni wapi ulipata kazi?
Kazi gani sasa? Kila saa.
Ni wapi ulipata mahali pa kuajiliwa?
Kila saa fanya kazi, fanya kazi, sifanyi.
Mimi nilikupea kazi uko kwa ofisi yangu. Wewe ni mfanyikazi wangu. Fanya hivi, hebu toka uende unitafutie vijana. Ukiniletea ndio uchukue mtoto wako uende naye nyumbani.
Nimesema siendi.
Mambo ikuwe rahisi.
Siendi.
Wendi?
Siendi na sitoki.
Wendi?
Kama sina mtoto wangu sitoki.
Unataka aje? Unataka aje?
Sitoki.
Nimekwambia ili nikupatie mtoto, toka wewe enda uniletee vijana. Ni wawili tu. Mbona sasa biashara yenye nafanya? Biashara ni yangu, mimi ndio kiongozi wa hii mtaa. Na hakuna mtu anaweza niguza ama niulize swali. Mimi nafanya kenye nataka.
Sawa, mimi nitaenda mbele tuone kama utaulizwa.
Sawa, si nimekwambia kama wewe toka wewe unitafutie vijana uniletee.
Siendi nacho.
Enda unitafutie vijana uniletee. Ukiniletea ni sawa.
Natoka kwa hiyo ofisi na mtoto wangu.
Nimekwambia
Natoka kwa hii ofisi na mtoto wangu.
Nimekwambia hakuna mtoto nakupea. Sawa? Nimekwambia hakuna mtoto nakupea. Nimekwambia uende utafute vijana uniletee. Mimi ndio chief na mimi ndio kiongozi wa hii mtaa. Sawa? Sawa? Mimi ndio kiongozi wa hii mtaa. Wewe fanya hivi. Wewe toka wewe uende, mimi nibaki, mimi ni mtaa yangu na hakuna mtu anaweza nini.
Imagine
Wewe ni mfanyi kazi wangu na ukileta hivyo mbona naweza kuvuta kazi na ukosadi mtoto. Mbona mawili. Upate mtoto uende naye, uniletee vijana uende na mtoto ama nikuvuta kazi.
Sawa.
Eh.
Acha unifute hii kazi lakini
Na yeye mtoto upati.
Siendi.
Na yeye mtoto upati.
Sitoki kwa hiyo ofisi.
Nimekwambia ili ufanye maneno. Fanya hivi, hebu toka, wewe enda unitafutie vijana alafu niletee. Na tusibishane tena sasa. Eh. Sawa. Harakisha sana, harakisha. Isipite chini ya masaa 24 unaleta vijana hapa. Na nimeenda nakugoja.